Ulioandikwa na Paulo wende Korinto, lengo ni kukemea, kufundisha na kuwaonya. Je, kanisa la leo mambo hayo yapo kwenu? Jibu kama ni ndio, waraka unakuhusu pia. Waraka ulioandikwa na Paulo wende Korinto, lengo ni kukemea, kufundisha na kuwaonya. Je, kanisa la leo mambo hayo yapo kwenu? Jibu kama ni ndio, waraka unakuhusu pia.
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwepo kwenu faraka, bali mnie mamoja na muwe na shauri moja.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wapoteao ni upuuzi, bali kwetu sisi tumeokolewa. Imeandikwa, nitaharibu hekima ya wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikata.
Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi yule msomi? Yu wapi mwana falsafa? Mungu amefanya hekima ya dunia kuwa upumbavu. Mungu amefanya hekima ya dunia kuwa upumbavu.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu na hekima zaidi ya mwanadamu, na udhaifu wake Mungu nazo nguvu zaidi ya mwanadamu.
Angalieni mwito wenu kwamba si wenye hekima, wenye nguvu, fahari na cheo walioitwa na Mungu, bali Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aibishe vyenye nguvu pia na wenye hekima. Angalieni mwito wenu kwamba si wenye hekima, wenye nguvu, fahari na cheo walioitwa na Mungu, bali Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aibishe vyenye nguvu pia na wenye hekima.
Hivi ndo kwamba amjui mmekuwa hekalu ya kwamba Roho wa Mungu
anakaa ndani yenu.
Kama mtu akiharibu ili hekalu la Mungu, Mungu atamfanya nini?
Atamharibu mtu huyo.
Haujui aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Imeandikwa, wakikutana wawili wanakuwa mwili mmoja. Lakini mtu aliyeungwa na Bwana na kuwa roho moja naye. Vitu vyote ni halali, ila sio vyote vifavyo. Vitu vyote ni halali, ila usitawaliwe navyo. Vitu vyote ni halali, ila sio vyote vifavyo. Vitu vyote ni halali, ila usitawaliwe navyo.
Sasa kwa habari ya ndoa nawaambia tulieni. Sasa kwa habari ya ndoa nawaambia tulieni, ila kuepuka zina kila mwanaume awe na mke wake, ila kuepuka zina kila mwanamke awe na mume wake.
Angalieni mwito wenu kwamba si wenye hekima, wenye nguvu, fahari na cheo walioitwa na Mungu, bali Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili Vitu